Na kikundi mbili ya viongozi katika Kenya. Tuko na wale wanataka kugawanya Kenya kwa misingi ya kikabila, misingi ya dini, misingi ya eneo, lakini sisi tumesema kama wafugaji, miaka 50, miaka 60 tulikuwa tunaambiwa ukitaka kupata ID na passport mpaka wewe upitie vetting. Serikali ya hayati Kenyatta, serikali ya Mzee Moi, serikali ya Mheshimiwa Kibaki, serikali ya Mheshimiwa Uhuru hawakufanya yale umefanya. Umesema mtoto Msomali, mtoto Mborana, mtoto Mturkana, mtoto Mkamba, mtoto Mkalenjin, wote wawe sawa wakitaka kipande, birth certificate na passport. Your Excellency, that alone is so important to the people of Northern Kenya.
2013 Mandera imekupatia 97% of all vote cast. 2017 tumekupatia 93% of all vote cast. 2022 tumeanguka na tukakupatia 22% of the vote cast. Mimi kwanza kama rafiki yako nataka kusema, nataka kuomba msamaha kwa niaba ya watu ya Mandera na kukuambia waziwazi ya kwamba tume reset back to normal. Tume reset back to normal. Vile ndugu yangu Duale amesema, viti za chini watu wanaweza wania, kiti ya president debe ni moja, na hiyo ni ahadi tunatoa mbele ya jamii yetu ya Mandera. Mandera ama gani? Asanteni.
President, mine is just to welcome you to Mandera County, like most other leaders have.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahad.
Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo, na kwa wafugaji wote, sisi tutakuunga mkono.
You are a friend to the pastoralists.
12 is that he is uniting the people of Kenya as one. Sema kama wafugaji miaka 50, miaka 60 tulikuwa tunaambiwa ukitaka kupata ID na Wajir na Mandera ni shida kubwa sana.
Vile ndugu yangu Duale amesema, Mandera ama namna gani? Asanteni. Mambo ya pili, Your Excellency, jana tulipata shida.
Introduce ndugu yangu former CS, sahii anafanya na His Excellency the President, CS Adan Jari.